Amina. Mimi kwa jina naitwa Janet Aidi Simfu. Nawashukuru wote wana Simba kwa kutulea na kutulinda. Asante.
Okay. Kwa majina naitwa Msafiri Miatege Mbwile. Mimi ni mwenyekiti wa kituo hiki cha Upendo Group Orphans Group. Na shukuru sana kwa ajili ya ujio wenu, na ninasema Mungu awabariki kwa ajili ya zawadi ambazo mmetuletea ili kuweza kutusapoti katika kituo chetu. Na wanasimba wote nasema Mungu awabariki sana.
Kwa majina naitwa Amosi Kazindogo Mwaifea, ni makamu mwenyekiti wa tawi la Simba Sport Club Tunduma maeneo ya stendi. Tukafanya matukio kama kuwaona wagonjwa hospitali pamoja na kukitembelea kituo cha kulelea watoto yatima. Lakini sisi kama Simba Sport Club tumejichanga changa, tumechangiwa na wadau pia, tumesaidia katika kituo hiki ndoo moja ya mafuta ya kupikia, debe moja la maharage na debe moja la mchele. Maandiko yanasema ni jaribuni muone kama hamtafunguliwa madirisha ya mbinguni. Hivi kwa kuyafanya haya sisi kama wanasimba, kama wanachama wa Simba Sport Club, kwa msaada huu tuliotoa, tunaomba kama Mungu alivyoahidi akatubariki tuchukue ubingwa kwa awamu ya pili mfululizo. Asante.
Kwa na sisi kwa niaba ya mganga mkuu napenda sana kuwashukuru kwa hili jambo ambalo mmelifanya. Kwa kweli mmenigusa, nilikuwa najisikia upweke sana kusema ule upande wa pili mbona wamekuja afu Simba sisi bado hatuonekani mpaka saa hizi. Kwa hiyo mimi na kwa hili jambo mliolifanya kwa kweli nashukuru sana. Mmenipa hamasa kubwa sana. Asante sana, napenda kuwakaribisha. Napenda kuwakaribisha tena kwa furaha. Kwa kweli hizi ndo hamasa, kwa sababu hata wagonjwa mnapofika kuwaona huku maudini na mnaleta kwa hiki ambacho mmekileta, wanafarijika kwa kweli. Hata kama walikuwa na maumivu makali yanapona kwa upendo mlioonyesha, kwa jitihada zenu, na Mungu awabariki sana, na tunawakaribisha sana, karibuni sana. Simba oye! Simba oye! Asante.
Kwa jina naitwa Saleh Abedi, mwenyekiti wa tawi la Songwe. Nashukuru kwa mwitikio wa wanasimba. Tumeita jana tu kikao, watu kweli wamejitokeza. Nashukuru sana, tumekuwa nao Bennett toka asubuhi mpaka sasa hivi kwa kampani yao. Kwa hiyo nashukuru sana wana Simba, waendelee kujitoa kwa moyo mmoja.
Naitwa Sister George Mwanyangala. Tumefika katika kituo hiki kuwatembelea wagonjwa na wanawake wenzetu, tumeangalia wanaojifungua nini wa matatizo mbalimbali. Ninachowasihi wanawake wenzangu, tuipende sana Simba kwa ajili ya leo walichokionyesha mahali hapa. Asanteni sana.
Kwa kweli kinachotusukuma sisi kama wana Simba kufika au kudhuru katika maeneo ya watu wenye mahitaji maalum ni upendo. Upendo wa kweli haujivuni, upendo wa kweli hauhesabu mabaya, upendo wa kweli huvumilia. Hivyo kama sisi wana Simba Sport Club tumejichangisha kiasi cha fedha tulizojaliwa kupatiwa na Mwenyezi Mungu, tumenunua vitu mbalimbali kwa ajili ya kuja kuwaona wagonjwa. Lakini tuombe kwa ndugu zetu hawa watani wa jadi kwamba jambo hili tunalolifanya sisi uwe mfano wa kuigwa hata kwao pia, kwa sababu jambo hili ni kitendo ambacho kinampendeza Mwenyezi Mungu vile vile.
Mimi kwa majina naitwa Herode Langsi Jivava. Ni mwanachama wa Simba. Naipenda sana Simba kuliko kitu kingine. Na pia mimi pia ni diwani wa mji wa Tunduma, lakini ni makamu mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tunduma, lakini nafurahi sana kwamba leo tumekaa kama Watanzania kuishabikia timu yetu ya Simba. Yanga wao wanasema timu yao ni ya wananchi, ni timu ya wananchi. Sisi tunasema ni timu ya Watanzania. Sasa wananchi ni wachache, Watanzania ni wengi. Ukishasema timu ya Watanzania maana yake umesema timu ya wazalendo wa nchi hii.